Huwa ni mpenzi mwanamichezo, hasa mpenzi wa klabu kubwa Tanzania. Hapa nawazungumzia klabu ya Simba Sport, na ninakwenda kuzungumzia sajili kubwa mbili ambazo zimefanywa na klabu ya Simba, lakini pia nitazungumzia sajili zote ambazo klabu ya Simba wamezifanya, wale wachezaji wanaoondoka na wale wanaokwenda kubakia, na kipi kitakuwa kikosi cha Fadlu Davids. Tutakwenda kupanga kwa pamoja na tuweze kuona kama tutakwenda kupatia ile formation ambayo Fadlu Davids anakwenda kutumia na wachezaji wapya ambao wamekwisha jiunga na klabu hii kubwa Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia na Afrika nzima. Na tunategemea katika upangaji wa makundi ya CAF Simba kuwa katika poti namba 1. Pasipo kupoteza muda, washabiki wa Simba unaweza kuniandikia kwenye comment hapo ni shabiki ya Simba kutokea maeneo gani, lakini pia ukaniambia maoni yako kuhusiana na swala la Steve Desse Mukwala, lakini pia na Leonel Ateba, nani aondoke nani abaki. Sasa tunaanza moja kwa moja katika sajili ambazo zimefanywa na klabu ya Simba Sport. Kwanza, mapema siku ya juzi klabu ya Simba walitangaza rasmi na walikamilisha usajili wa mchezaji kutoka katika klabu ya Coton Sport ya kule Cameroon. Hapa tunamzungumzia bwana mdogo au bwana mkubwa John Bosco. Lakini pia klabu ya Simba wakakamilisha dili la mchezaji ambao waliwanyima usingizi vijana wa ASEC Mimosas. Ni mchezaji ambaye anawafanya ASEC Mimosas kushindwa kuelewa ni jinsi gani ya kumbakisha. Sasa klabu ya Simba wamekamilisha dili la mchezaji huyu, na ukiangalia kwenye sajili ambayo wamezifanya, John Bosco ni nambari 10 ambaye anakuja kuchukua nafasi ya kwake, anakuja kuchukua nafasi ya kwake Fabrice Luamba Ngoma, lakini ni kwa sababu anaweza pia eneo la namba 8. Kwa nini Simba Sport wamemsajili John Bosco? Hii ni baada ya kushindwa kukamilisha dili la mchezaji Bala Othman Conte, lakini pia na kukamilisha dili la baadhi ya nyota ambao pasipo uwezo ulio ndani ya klabu ya Simba usajili ule umeshindwa kukamilika. Lakini klabu ya Simba pia wamemsajili mchezaji huyu kutoka katika klabu ile ile, tunazungumzia klabu ya ASEC Mimosas, Tete ambaye tumemzungumzia mara kwa mara. Tete anajiunga na klabu ya Simba kupambania nafasi ya kwake Shomari Kapombe, na huu ni usajili ambao klabu ya Simba inabidi kujivunia. Sasa ukimwangalia John Bosco eneo la namba 10 anakuja kutoa ushindani mkubwa wa namba kwa Kibu Dennis Prosper na Jean Charles Ahoua, na pia Simba wanaweza kumtumia kama force namba 9. Anaweza kuwa na finishing nzuri sana na ni mzuri sana kwa mpira ya hewani. Amefanya vizuri sana kijana huyu, lakini klabu ya Simba wameona si hali nzuri kuachana na wachezaji na pasipo kufanya replacement yao, ndio maana wapo wanatafuta mbadala wa Valentin Nouma, na huyu atakuja kukiwasha zaidi kutoka katika klabu ile ya Gambian FC. Lakini klabu ya Simba pia wako katika mazungumzo na mchezaji Owen Sembo kutoka katika klabu ile ya Zambia, Power Dynamos ya nchini Zambia. Ndio maana tunasema mambo ya Simba ni moto kwa moto. John Bosco amekwisha timba Tanzania kukamilisha dili la usajili, lakini pia tunategemea kumuona bwana mdogo Tete siku ya Jumapili akitua Tanzania ili kuweza kukamilisha dili ambalo amekwisha lianzisha. Simba Sport nguvu moja. Usahau kusubscribe na kutuambia kwenye comment hapa, wewe ni shabiki wa Simba kutokea maeneo gani? Sisi tunachotakia klabu ya Simba ni kila la heri na tuweze kuona wakifanya vizuri sana kwa msimu wa 24 25. Asante sana shabiki wa Simba, niambie kwenye comment hapo. Asante sana.